Poa. Poa. Mbona unakuja kama mchawi bwana?
Na mchawi vipi?
Vipi ya kuzoea hivi?
Ah, mimi niko hivi ndio hivi sasa.
Vipi lakini?
Kwa mimi nakusikiliza wewe, mbona mkuja kwetu huku?
Mimi na mawazo hapa kibao bro.
Nishakwambia achana na mawazo, utakufa.
Mawazo si yangu mimi. Mawazo ni ya homeboy.
Homeboy?
Yeah? Homeboy ni rafiki yangu sana muda mrefu.
Ah, niambie homeboy kafanya nini kwa?
Homeboy ni rafiki yangu wa kitambo sana. Na haya matanga si mageni kwako.
Nakumbuka.
Sijui tutamsaidiaje. Maadamu umefika, naomba uketi kidogo tusaidiane mawazo.
Na sio.
Sasa juzi nimekutana na homeboy. Alikuwa anataka kwenda town kabisa, atoke kijijini kwa sababu ya matanga yake. Unajua nikiketi hivi na mimi mwenyewe najaribu kufeel, yani kuingia kwenye kiatu chake. Yule jamaa anaumia. Umeona? Na ukiona mwanaume analalamika hivi, sioni kama ni sawa tukimwacha peke yake.
Sasa nitakushauri. Ni mwanaume kama mimi na wewe. Sasa hapa mimi tutafute pasta. Yule pasta kama tutampata tumuite aje amsaidie. Maana kwa hali hiyo alinielezea pia mimi si sawa kweli.
Hayo mawazo nimekuwa nayo kutoka kitambo. Nilikutana na pasta mwanzo akiingia kwenye hiki kijiji, akatuambia kwamba ameona kitu ambacho si kawaida kwenye kijiji chetu. Sasa nimeenda mahali ambapo nilikuwa najua kwamba nitaweza nikampata pasta. Sijamuona. So inaonekana huyu pasta ni kama amerudi kwao ama kuna mahali yuko mbali na hapa kijijini.
Sasa hapa tufanyeje sasa ili tumsaidie wewe?
Si tumuombee?
Tumuombee.
Ama una Roho Mtakatifu wewe?
Sasa mimi ndugu yangu mambo ya maombi mimi hapana ndugu yangu. Hapa kuomba kwangu imeshindikana. Sasa kama utaangalia njia nyingine ili tumsaidie, maana mimi na maombi hawana.
Sasa nikuulize bro, kuomba tu hey Mungu Baba nisaidie, tatizo linatoka wapi?
Mambo yako.
Mimi hapa ndio mmefanya haya matanga yanafanyika hapa kijijini.
Mambo yako, mambo yako wewe. Wewe mpasi ulikuwa pasta lini?
Sasa nikuulize, nimekuja kwako tusaidiane vile tunaona
Mpeleke akaombewe, si umuombee.
Sasa onekani. Haya tufanyeje?
Sasa ni huyo mmoja pekee yake.
Ama tuende kwa mganga?
Kanisa ni tafadhali pia.
Wewe sasa unajua wapi?
Haraka haraka, za haraka haraka mjini huku vijijini watu wamejaa huku.
Tuende mjini.
Sehemu yote bora patikane mganga.
Wewe hata sikuelewi, yani wewe enda mahali ulikuwa unaenda, yani hata unisaidii kabisa.
Sasa kama pasta wako wewe, hakuna pasta ulionayo ndugu yangu.
Yaani hata kuomba ujui.
Omba nini ndugu yangu, nini naomba sasa? Wewe sio pasta bana, acha mambo yako. Na pasta ni sawa.
Hao ndio tunaita marafiki sasa. Watu tunasaidiana
Basi wewe mshamba.
Sasa huyu homeboy tutamsaidiaje? Ama nimwache tu aende mahali alikuwa anataka kwenda, labda atapata usaidizi pale. Tuangalie kama ni pasta, tumsaidie huyo homeboy. Ako na tatizo kweli. Huyu mwanamke huwa anatekeleza.
Kwa Mungu ni mengi ya kuku ni mayai.
Niambie bwana.
Poa sana.
Hata tulikuwa tunakusungumzia na Omi sasa hivi.
Na mimi huo mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Mhm.
Maana sasa nimesema nyinyi ndio marafiki zangu tangu jadi, na wanasema rafiki ni yule anayekufaa.
Ni kweli.
Sasa mimi nimekuja ili niwaage rasmi,
Eti?
nimekuja niwaage rasmi, at least nipunguze mawazo ya kijiji hiki.
Lakini homeboy, nilikwambia bwana, usiingie kwenye kijiji tuangalie vile tutaweza kusaidiana. Mimi mwenyewe nilikuwa namueleza huyu, nimeenda pale ambapo pasta nilikuwa nafikiria atakuwa hayupo, nikaenda kwingine hayupo. Si ukuwe mpole tumtafute pasta.
Mwenye amedungwa na mwiba ndio usikia uchungu. Mimi ninayoyapitia, hata nikiwaelezea kwenu ni hadithi. Maisha yangu yamekorogeka, sielewi, hata siwezi fanya kazi, maana kila nikienda kwa kazi kuna mambo yanatokea. Sasa afadhali nitoke hapa nielekee huko mjini, labda nitaweza badilisha maisha yangu.
Yaani umekata shauri hivyo, mbona lakini unielewi mimi? Ama unaona kwamba inachukua muda mrefu? Homeboy,
Wewe nikuulize, tangu uanze kuniambia unaniletea mchungaji, mara utampeleka kwa mchungaji, imechukua wiki ngapi sasa? Na hata yeye ni mtu alikuwa serious, angekuwa tunakufa. Sasa mimi nangojea tu hivi ninyongwe, nipigwe, nifanyiwe mambo yenye hayawezekani, kwa sababu nangoja mchungaji uniletee.
Taratibu, taratibu, kuwa mpole. Unajua kitu inaenda taratibu, ukienda na haraka utauponza, utauponza kaka yangu, utauponza. Unaenda taratibu. Sasa yule akikosekana, sasa wamejazana huko, sasa wamejazana, sisi na taratibu tu, kama huyu hayuko tuangalia kwengine.
Wajua saa hii vile nimesimama mimi nimekuja kuwaaga kama ndugu yangu, lakini sitaki ushauri wa aina yoyote ule, kwa maana aliniambia ile siku nilikuwa naenda nitarudi nyumbani. Leo tena nirudi nyumbani? Hapana. Leo hivi mimi naenda na hakuna yeyote atakayenipiga.
Wewe choka, itabidi uchoke. Wewe rudi tena, kesho pia unarudi hivyo hivyo.
Acha mimi niende, kisha mwenye ananitokea aanze kuwatokea nyinyi, ndio mtajua kwa nini mimi naenda mjini. Yote mtanifuata huko.
Sikiliza nikwambie, ukumbuke nilikwambia ni shauri langu la mwisho kukwambia kwamba hupati hapa kijijini. Sasa wewe kama umekata shauri kabisa, uko wazi kwamba unaenda town kwenda kufanya mambo yako, basi nenda, lakini nisipokee simu yako kwamba oh, imenitokea hivi, imefanya hivi. Uliniambia kwamba kuna shehe, kuna padiri, si kuna manani, wewe nenda kawatumie pale ama wakutumie wewe. Sawa baba?
Hapo hapo kwa simu yangu nitawapigia simu ijapo tu imefanikiwa, lakini nyinyi mkitaka kunitafuta mnajua namba yangu.
Safari njema, ila usije ukatulaumu baadaye.
Asanteni.
Takuwa na huruma bwana.
Hivi nadhani ukiondoka ndio utabaki salama? Siwezi kuacha salama homeboy. Siwezi. Lazima ulipie.
Kwani nalipia nini? Mbona huwa wanifuata kila mara? Kwani umetumwa na nani? Lipi kubwa nimekosa uniache na amani?
Hivi nadhani sijui unachokifanya? Najua kila kitu kwa taarifa yako na lazima ulipie. Hata usijisumbue unakoenda, maana hata unakoenda hutofika. Endelea kuhesabu dakika zako, maana zishaisha.
Kwani mimi nimefanya nini? Yaani siwezi ishi kwa amani kwa Kijiji changu mwenyewe, siwezi ishi amani. Amani. Lakini vingine vitisho tu, acha mimi niende.
Kweli.
Na vile ninapomjua mimi hana mtu yeyote, maanake kwao hapa yeye ndiye mkubwa.
Na kuna wakora pia hapa.
Unaona? Sasa nataka tuhakikishe kama kweli ameenda ndio tujue ni nini tutafanya. Kweli huo.
Jamaa ameenda.
Sasa ndio jamaa.
Ameenda. Hamna stori nyingine.
Sasa tufanyeje ndugu yangu? Maanake sasa hapa tumebaki wenyewe.
Basi sasa kwa nguvu.
Lakini yule jamaa si kwa, lakini ile time alikuwa anasema eti anaenda mpaka akabeba begi, alikuwa serious kweli.
Na mimi nilimwambia kaka, basi hapa hapa siku ya kushughulikia, hata kama nitachelewa siku ya kushughulikia. Lakini sasa hakunisikia.
Namuonea huruma, manake haya mambo yake bado hayajaisha. Sijui itakuwaje pale mjini. Bro, kwa sababu hatutamkuta na tukiongea mambo mengi hatutaweza kusaidiana hapa. Ni heri tu turudi tuende tuangalie mambo mengine. Ama unasemaje?
Heri turudi tulizetu.
Lakini namuonea huruma bro. Nani? Fanyeje sasa bro? Sawa, sasa mimi nitaenda nioge. Alafu baadaye tutakutana tu pale kijijini. Jambo.
Basi naye najua mnataka kumwangalia Homeboy. Homeboy ameenda mjini na kila kitu ambacho ulikuwa unaambia Homeboy ni ukweli. Ngojeni sasa uambie kile ambacho ile sababu ambayo ulikuwa afanye nimtokee.
Vipi mtokee? Kwani ulikuwa unamtokea? Kwani wewe ni nani?
Mimi yule msichana alikuwa ananiambia ni mpenzi wako.
Ndio. Nashangaa leo aniongeleshe vizuri mtoto. Vipi lakini mbona leo uko hivi? Tumepanga mikakati hapo nyuma hatutafanya kinachostahili. Lakini leo waniambie tunamtokea, unamtokea nani sasa? Homeboy ananiambia ndio, lakini sasa wewe ndio ulikuwa unamtokea?
Sasa ni wapi mbona sielewi?
Vipi ulikuwa unamtokea? Ulikuwa unamtokea kwa akili gani?
Kwa sababu yeye ndiye aliua familia yangu, aliua mama yangu, akaua dada yangu. Siwezi mwacha kirahisi kama mnavyodhani. Lazima alipie kwa hili.
Dada, sitakuelewa. Kwani wewe unatoka mtaa huu na kwenu ni wapi? Alafu nani anajua kwamba una ugomvi na yeye Homeboy? Tumekuwa hapa tukishughulika juu yake, kwani wewe ndio ulikuwa unamsumbua hivi? Hebu tuambie tatizo lako ni gani?
Ina maana wewe ndio jinamizi hapa mtaani. Kumaanisha yale maneno ambayo alikuwa anatuambia ni ya kweli, na wewe ndio ulikuwa unayasababisha.
Hilo ndio jibu. Babake Homeboy alikuwa mshirikina. Babake Homeboy alimuoa mama yangu, mama yangu akiwa na ujauzito. Babake Homeboy ile ujauzito hakutaka. Hasa babake Homeboy akamtuma Homeboy kwenda kuchukua dawa ili ampatie mama yangu ache ujauzito. Alipompatia mama yangu ache ujauzito ile dawa, mama yangu akapoteza maisha na mimi nikapoteza maisha. Sasa ndio ninakuja kulipiza kisasi. Huwezi niulia mama yangu hivi hivi, ni lazima nilipize. Na wewe ajua akili yako iko kama ya Homeboy, ni lazima pia wewe ulipie kwa hili.
Mimi na makosa gani?
Ila swali gani unaloniuliza? Na inavyoonekana una kiburi sana.
Lazima mtalipia, lazima mtalipia. Najua homeboy kule, homeboy kule.
Ana nini? Unasema nini wewe? Unasema nini?
Homeboy kule. Simba nisaidie, saidie, homeboy anaanguka. Homeboy.
Kitu mambo?
Poa.
Naona elekea hivi, twende.
Sawa.
Nalo za muda
Nzuri.
waelekea wapi hivi?
Naelekea mjini.
Ah, Mungu kweli. Hata mimi naelekea huko huko mjini. Yaani hapo mashambani pamenishinda.
Ni mambo roba nisinya se. Kujivinjari alafu kamtafuta dada yangu.
Sasa unajua hata mimi naenda huko. Sijamuona Zaida dada yako. Na sijamuaga. Sasa kama utampigia simu wewe mwambie homeboy ameamua kwenda zake mjini, maana masaibu ya hapa mashambani yamemshinda.
Hata hivyo naenda kumtafuta. Nikimpata nitamwambia hivyo.
Twende zetu. Lakini muda sana, kwani ulikuwa umejificha wapi wewe?
Nipo tu mimi.
Ya hapa hii kijiji sijawahi yaonea mahali. Afadhali nikifika huko mjini nijaribu kubadilisha mandhari ya huko.
Naenda huko kwa shangazi langu mimi.
Niko nakwenda.
Bado uko nani? Mna kosa gani?
Kwani mnajuana?
Huyu dada ni msumbufu, kila mahali yuko. Mimi mahali niko na yeye yuko, simuelewi. Sijui nimemkosea wapi yani. Yeye ndiye chanzo cha kunifanya mimi niende mjini na mwacha Zaida wangu huko nyumbani.
Wewe na familia yako mliungana kuiangamiza familia yangu. Lazima lipie kwa aibu na kuhakikishia leo huu ndio mwisho wako. Kweli sana zako za mwisho. Hatimaye kisa changu kitatimia. Nahisi mzazi wangu pale atakuwa ako salama sana na anafurahia kile ambacho ninakifanya.